Aise, mambo ni mazito kweli kweli. Interview yake Harmonize bado inazidi kuchukua sura tofauti tofauti, bado inazidi kutrend, bado inazidi kuzungumziwa. Napo ni kwa sababu alizungumza mengi sana, yaani mengi sana alipata kuyazungumza, na ukiachana na wingi, bali ni mazito ambayo hakuna mtu aliyewahi kuwaza kama Harmonize one day atakuja kufanya hiki kitu alichokifanya. Lakini unajua sometimes mtu unaweza ukavumilia kitu mpaka ukaona kabisa kwamba hapana, this is too much. Na mara nyingine watu wanakuwa wanakupiga fimbo kwa ule ule kwa kutumia udhaifu wako. Kwa Harmonize, na hata aliposema alisema kabisa, mimi leo mtanisamee, ila inanibidi niongee yote, kwa sababu mtu unakaa nayo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unaona kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa mabaya, unazidi kuchafuliwa kwa kitu ambacho wewe hauna hata hatia. Kwa ameandika hayo ili muweze kujua ukweli yeye kilichomfanya atoke kule, na ile hali ambayo tunaiona ya kuchukiana kati ya Diamond pamoja na Harmonize ni kwa nini imekuwa hivyo. Aisee, maneno ni mazito kweli, mpaka nikamsikia Ray C naye amezungumzia hili jambo, japo si habari ambayo inahitaji kuzungumza. Right now niko na Mange Kimambi. Jamani, unamfahamu dada wa taifa Mange Kimambi, hawezagi kukaa kimya, especially katika hizi issue ambazo zinamhusu Diamond Platnumz, zinamhusu Harmonize. Japokuwa mtu yeyote yule akijisikia kumuongelea na mzungumzia sana tu, lakini unapokuja kwenye swala la Diamond mara nyingi sana huwa haliachi likapita salama. Na unafahamu asilimia kubwa ya maongezi yake Harmonize kwenye interview yake pale airport alivyoshuka kutoka Marekani yalikuwa ni kwa ajili ya bosi wake huyo, na hakuongea kwa chuki, kwa sababu kitu ambacho nimekishangaa si Harmonize ameonyesha tattoo ambayo aliichora ya Diamond Platnumz. Hata kutokana na hayo yote yaliyotokea hajaifuta hata, yani bado ipo. Kwa hiyo inadhihirisha kabisa kwamba si kwamba ana kinyongo. Harmonize anatamani sana kuwa na maelewano mazuri na ile timu ama na yule boss, lakini ndo hivyo, boss ni kama ama Diamond ni kama hataki vile, yani halitaki ili jina la Harmonize kuona linaendelea kukua, kwa mujibu wa Harmonize na kwa mujibu pia wa voice note ambazo zimevujishwa na Harmonize, zile za Rayvanny. Unafahamu Harmonize yaani tuseme ana vithibitisho vyote katika harakati zake za kutunza mafaili, yani amejitahidi sana kutunza kila kitu, kwa sababu alikuwa anajua mwisho wa siku kuna kitu ambacho kitatokea, na ile ni wa prove ama ni proof kwa watu ama ni watu waweze kuniamini, basi na kuna vitu ambavyo ni lazima nivitunze. Japo kuna wengine wanaosema sasa kulikuwa na haja gani ya kurekodi, na unamrekodije mtu bila ruhusa yake? Hizi recording sometimes huwa zinasaidia sana. Mange Kimambi amezungumza kuhusiana na issue nzima yake Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Maneno ambayo aliyozungumza Harmonize kiujumla tu, yani kiujumla alikuwa anamsema Diamond Platnumz kwamba si mtu mzuri. Yani ni mtu ambaye alikuwa na fight sana ili Hamo aweze kutoka pale, na si kwa habari ya kutoka tu, bali hata leo hataki namna ambavyo anamuona anashindana na yeye, huku akidai kwamba hawezi, na anajitahidi sana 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 kumshusha kwa kumchafua, kwa kumharibia, kwa kutuma hata watu kuendelea kumzungumzia like Baba Levo, sijui nani nani, wengi sana ambao unaona wako kwa ajili ya kumchafua Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna voice note ambayo pia alivujisha Harmonize ni ya miaka 3 iliyopita, alikuwa anaongea na Rayvanny, na hisi ni mara baada tu ya kutoka pale kwenye ile timu ama ni vipi, ama kwenye zile harakati za yeye kutaka kutoka pale kwenye ile lebo. Kuna siku aliongea kwa kirefu sana dakika 40 na Harmonize alizirekodi zote, na the way alivyokuwa anamzungumzia Rayvanny, alivyokuwa anamzungumzia bosi wake Diamond Platnumz, ni kama ni kwamba hata yeye pia anaifahamu tabia ya bosi wake. Yaani ni kwamba tunakaa tu na mtu ili tu, yani tunakaa naye tu no way out, inabidi tu tukae naye, lakini ndo hivyo, hata yeye pia anachukizwa na amemponda kweli kweli, akimwambia kwamba kweli kabisa anachokifanya sio kizuri. Just imagine bosi alafu wafanyakazi wako huwa wanakaa sometimes wanakudisi kwamba kwa tabia ambayo uliokuwa nayo kwamba si nzuri nini, lakini mkiwa wote hauwezi akaionyesha hiyo hali. Na Ishu nyingine kama hizo. Na kutokana na haya ni kama Harmonize anajaribu kutuambia kwamba Harmonize imebidi atengeneze chuki kwa Rayvanny imebidi atengeneze chuki kwa Harmonize kwa sababu tu ya boss, yani kwamba wanatumwa, yani hawa watu wanatumwa. Na Harmonize unajua alienda mbali zaidi, anakuambia hata mahusiano yake pia asilimia kubwa sana yamechangiwa na Diamond Platnumz kuvunjika, kwa sababu amekuwa akiwatumia wale magirlfriend wake vibaya, akiwemo huyo Kajala, Sara. Amezungumzia mahusiano yake mawili. Sasa huenda ni Sara pamoja na Kajala. And unafahamu pia Kajala mara tu baada ya ku break up na Harmonize yuko wapi sasa hivi? Yuko Wasafi. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa anawatumia. Harmonize anakuambia mimi sababu iliyonifanya niwe na Brianna sio kwamba nimependa. Kwa sababu Bongo kuna wadada wazuri, kuna mabinti wazuri sana ambao wanaweza kuingia nao kwenye mahusiano kuliko nchi nyingine. Lakini imefikia stage mpaka naogopa kudate na Mbongo kwa sababu najua ni lazima tu atatumika. Ni lazima tu atatumiwa kwa ajili ya maslahi ya mtu fulani. Kwa hiyo anamshukuru Mwenyezi Mungu hata kumpata Brianna wa kutoka huko sehemu nyingine kabisa. Sasa wale ambao walikuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje Harmonize uweze kudate na Brianna wakati Bongo kuna wadada wengi sana wazuri, kumbe hiyo ndo sababu ameogopa. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa nao kwenye mahusiano bana, kumbe walikuwa wanatumiwa na Diamond, ndo sababu kubwa ya yeye kuachana makorofishana na hawa watu wengine, na maana anakuwa anawatumia wale Rayvanny kufanya vile, hata zile picha zilivyovujishwa, yani kesi nyingi nyingi sana ambazo zimetokea. Harmonize anajaribu kutuambia kwamba sababu kubwa ni bosi mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Mambo yameenda mbali sana, mambo yamekuwa mazito. Harmonize hajaacha kitu hata kimoja, amezungumza yote yale ya nyuma ya pazia, yale ya chini kabisa ameyatoa nje. Sasa Mange Kimambi amezungumza nini kuhusiana na hiyo? Mange Kimambi ameposti interview, vipande vya interview, zipo slide kama 6 hivi, ambapo Harmonize kwenye ile interview alivyokuwa anazungumza, then akaandika, moja, nilisema hata Rayvanny siku akipata milioni 600 na yeye atasepa. Ndiyo huyo kwenye voice note sasa anawasema WCB, sio kiubaya. Hata huku tulipo wasanii huwa wanasaini mikataba mibovu sababu ya njaa, ila alishajanjaruka kumpa mtu 60% ya pesa yake, haelewi kabisa, na ndio wanapotakaga kutoka kwenye lebo. Wote hao kina Zuchu wakisha kuza majina yao, wakisha kuza majina tu atasepa. Wewe kutoa 60% ya kila kazi yako milele haiwezekani, lazima utatafuta njia ya kutoka kwenye huo mkataba. 2, Watanzania hampendagi kuangalia ukweli wa jambo. Nyie huwa mnaendekeza utimu tu. Mimi sinaga utimu. Ikija kwenye ishu za kusema ukweli, ndo maana hata Harmonize na Alikiba sometimes huwa anawaambia ukweli mpaka hawaamini. Inabidi mkubali tu kwenye ishu ya Harmonize na Dai, Diamond ndo mbaya, tena mbaya sana. Maana nilikuwa namfuatilia sana Harmonize wakati ndo anatoka Wasafi. I say, kijana alikuwa anajishusha mno, mpaka harusi yake kwenye speech alisema Diamond ni kama baba yake, na interview kibao alikuwa anatoa shukrani. Ni baadaye sana, baada ya kuona kuwa Diamond na Wasafi hawataki kabisa maelewano, ndo akaanza na yeye kuwa jeuri kidogo. 3, kumbukeni Babu Tale alisema kuwa Hamo huwa anamheshimu, hajawahi kumpita hata siku moja. That means Hamo anataka peace na Wasafi, ila wao hawataki. Na hapa mtengeneza majungu mkuu ni Salam. Salam ndio aliyeharibu sana karakta ya Dai. Akamaliza hivyo huku akiambatanisha sababu zake 3. Katika ujumbe uliopita aliokuwa anajaribu kuzungumzia pia kwa ule ujumbe fulani hivi ambao aliutuma Harmonize kwenda kwa Diamond Platnumz, ama Harmonize alipokuwa anajaribu kumjibu Diamond Platnumz kuhusiana na ile issue ya mihadarati sijui nini, akazungumza kwa habari ya unga. Mange Kimambi alizungumza hii issue pia kuhusiana na Rayvanny kwamba nafikia stage kwamba mtu yote akitaka kutoka hapo basi ajiandae ipasavyo, kwamba Rayvanny pia huenda anatamani kutoka, lakini akiwaza kwamba hiyo pesa mimi nitaipatia wapi, kwa sababu Harmonize alipotoka unakumbuka alidaiwa ile pesa milioni 500 alianziwa, alafu baadaye ilitolewa, alafu baadaye wakaona oh haitoshi, wakaongeza milioni 100. Kwa ujumla Harmonize ametoa milioni 600. Na hata baada ya kuitoa ile bado kuna vitu vingine, figisu figisu zilikuwa nyingi, walikuwa hawataki, sijui walikuwa hawataki kitu gani. Mpaka Harmonize pia kwenye hii issue amemtaja hata marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli kwamba naye pia ana msaada mkubwa sana ama alichangia sana Kwa yeye kuweza kupata mkataba wake wa kuweza kuondoka kwa kipindi kile. Na unafahamu kwamba hata hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyofariki, namna fulani hivi ambapo Harmonize alikuwa na huzuni sana. Watu walikuwa hawaelewi. Wengi sana walimdhihaki na kumwambia kwamba anatafuta kiki, sijui nini, kwamba inakuwaje, kwani lazima kulia, kuingia live na kulia ili kila mtu ajue kama unalia. Lakini kweli alikuwa deeply sad, yani alikuwa na huzuni sana. Na hata mara tu baada ya kwenda wapi kule Nigeria, alichora tattoo mpaka leo kwenye mguu wake ya tattoo ya hayati. Kwa unaona namna fulani hivi kwamba ataendelea kumwenzi. Na hata juzi kati hapa alienda kutembelea kaburi lake. Alienda kumtembelea mjane Mama Janet Magufuli. Kwa unaona bado kuna alama fulani hivi ambayo ameiacha. Na ametueleza kitu ambacho hakuwahi kutueleza. Harmonize amemuelezea hayati Magufuli kwamba na yani kama kiongozi wa ngazi ya juu ambaye aliamua kumsaidia baada ya kumueleza matatizo yake na msanii mwenzake, ambapo alipiga simu moja kwa moja uwanja wa ndege na kuizuia safari ile ya Diamond Platnumz. Alikuwa anataka kwenda Marekani. Kwa hiyo alimzuia asiende Marekani mpaka pale atakapokamilisha kumpatia mkataba wa kujitoa WCB ambayo ulikuwa tayari, ila alikuwa akichelewesha tu kuupata kwamba tayari nimeshatoa pesa lakini mkataba wangu hautaki mimi kunipa, sasa inakuwaje? Kwa hiyo yeye alichangia hiko na alimpigia simu, nasikia hata waziri kipindi kile ilibidi ipigwe simu, yani kutoka kule, yani Harmonize alimpigia simu hayati akamweleza changamoto yake ya kulipa pesa wanazozitaka WCB na bado alikuwa hataki wampe mkataba ama kumruhusu aondoke. Ndio ikabidi hayati ampigie simu yule waziri Mwakyembe ili aweze kuwapigia Wasafi wampatie haraka sana Harmonize nyaraka zake ama huo mkataba wake ili aweze kuondoka in peace. Kwa unaona kabisa kwamba Harmonize alipitia katika kipindi kigumu sana na kuna baadhi ya vitu ambavyo hatoweza kuvisahau kama hayati na mambo mengine kama hayo. Kwa ndo hivyo bana, hapa Mange Kimambi anajaribu kutueleza kwamba hata huyu Zuchu naelekea anatamani sana kutoka, na hapa nasubiri tu yani atengeneze jina alafu atoke, kwa sababu unajua ni sawa, tunafanya kazi, tunaingia kwenye biashara, tunaingia kwenye mikataba. Mtu sio kwamba unapenda kuanzia kule. Like kama ungekuwa na uwezo mkubwa tayari ungeanza kujiajiri mwenyewe. Lakini pale unapoanza ni vema sana kushikwa mkono. Yule anayekushika mkono ndo hivyo sasa, inabidi umwachie chochote kitu kwa sababu yeye ndiye anayekusaidia. Lakini end of the day utakapokuwa vizuri, utakapoanza kujitegemea mwenyewe, inakuwa ni afadhali, unakuwa unaingiza faida zaidi kuliko pale ulipokuwa kwa yule mtu kwamba lazima umlipe na yeye, alafu tena yeye tena ndo anachukua nyingi kuliko wewe. Kwa hiyo unakuwa ni kama unajikandamiza, usikute kazi nyingi sana ndo unakuwa unazifanya wewe na issue nyingine kama hizo. Kwa watu wamesema hatukatai mikataba, huwa tunaifanya. Kuna wengine walimponda sana Harmonize, walikuwa hawajamuelewa namna alivyosema. Sasa wewe kama ulisaini mkataba huo na ukajua kabisa kwamba kwani nini maana ya mkataba, ina maana unachokisaini ndicho ulichokikubali, yani makubaliano sawa, nimekubali kwamba 60% nitakupatia mimi na nitachukua 40%. Sasa kwa nini unanisema? Lakini Harmonize amejaribu kuongelea mengi zaidi, yani ni kama kulikuwa kama ananyonywa. Kuna baadhi ya haki zake pia nyingine ambazo alikuwa hapewi, alikuwa haruhusiwi sijui kufanya nini, yani mengi sana. Kwa ndo hivyo bana, kama umejaribu kuipitia vizuri hii interview yake kwa undani zaidi utaelewa nini anasema. Lakini hapa Mange Kimambi amegongelea misumari, anakuambia Diamond Platnumz ndiye mbaya, yani ndiye mbaya. Anakuambia nyinyi tatizo lenu hamtakagi kuambiwaga ukweli. Mara nyingi sana huwa mmeganda kwenye utimu. Mange anakuambia mimi huwa sina timu. Yani sina timu kabisa, na ndio maana nikihitaji kumzungumzia, kumsema Harmonize namsema, sometimes namsema Kiba, huwa nawaeleza ukweli kabisa kwa sababu huu timu ni mbaya sana. Lakini yeye anakuambia kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye mtu mbaya. Haya sasa. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache jamani. Lakini pia nimemsikia hata Ray C analalama kweli kweli, anakuambia hapana, kwa kweli kwa huku tulipofikia si pazuri. Unaweza kaamka tu mtu ukaekewa simu ukajikuta umewekewa sumu, yani bila hata wewe mwenyewe kujua imewekwaje, huelewi, kwa sababu kuna mtu ambaye anakuchukia. Na ameomba serikali pia iweze kuingilia kati na waweze kukaa Harmonize na Dai, waweze kuseto, waweze kuzitoa tofauti zao. Sasa je, Diamond atakubali? Maana jamani, kama Kumwagwa mchele umemwagwa kisawasawa. Yaani tayari kila kitu kiko open. Kila mmoja sasa hivi ni kama ameshika hivi kidevu na kujiuliza hivi kuna ukweli wa haya mambo ama ni nini hiki ambacho tunakishuhudia? Kwa mambo ni mengi, vita ni kubwa kweli kweli kati ya Diamond na Harmonize. Tuombe tu aweze kuyamaliza, lakini je, ni nani ambaye atakayekubali? Haya, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia, kusubscribe channel hii. Mary Joseph.